Ndugu watazamaji ambao tunaenda pamoja katika vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinakuja kutoka hapa Gilgal Mwanza, naomba kwa mara nyingine tena nitumie nafasi hii kwa salimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nipende kusema asante kwa Mungu aliyetujalia neema tena kuiona siku nyingine ambayo ni siku njema, na tuna matumaini katika hiyo kama maandiko yanenavyo ya kwamba tufurahi na kushangilia katika siku aliyoifanya. Lakini pia anasema fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Na kwa hiyo tunakusudia na tunatarajia kukutana na fadhili mpya za kimungu juu ya maisha yetu katika siku njema hii ambayo Mungu ameifanya. Na mimi naomba niweze kusoma katika kitabu cha Biblia, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwa pamoja nanyi, bali nisipokuwepo mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nachotaka kusema, ndugu watazamaji, nataka kusema kwamba linda usalama wa fikra zako. Linda usalama wa fikra zako. Haleluya. Maandiko yanazungumza jambo ambalo ni halisi kwenye maisha ya mtu. Kila mtu anafahamu jambo hili kwamba fikra ni kama kiwanda, au niseme ndani ya vichwa vyetu hivi ambapo ndimo zinapokaa fikra, ni kama kiwanda chaweza kufyatua vitu bora vyenye manufaa, lakini hata silaha za kuangamiza pia zinazalishwa viwandani pia. Sumu ambazo nazo huangamiza zinazalishwa viwandani. Hewa au gesi zinazochafua mazingira na vitu mbalimbali vinavyochafua mazingira navyo pia huzalishwa viwandani. Kwa sababu hiyo, nataka kusema kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye fikra zetu kutegemea na kumelishwa nini. Nini fikra zetu zimelishwa? Nini fikra zetu zimepokea? Na zilipopokea zikaanza kuchakata, nini kimezalishwa? Kwa sababu kulishwa ni kitu kingine, lakini mara nyingi kinachotokea ni matokeo ya mchakato ulioendelea huko ndani. Mchakato au uchakataji unapoendelea huko ndani, ndipo tunapoona product, tunapoona kilichozalishwa. Sasa Biblia inazungumza habari ya mawazo na fikra. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu chochote kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nisikilize vizuri, wote tunafahamu dhambi ilivyoingia duniani, anguko lilipompata mwanadamu. Anguko lilipokuja, sio nyoka aliingia ubongoni mwa mwanadamu. Nyoka alifidi ubongo wa mwanadamu kitu. Nyoka alilisha ubongo, Alilisha fikra maneno fulani, mawazo fulani, dhana fulani. Nyoka alilisha ubongo, ukalishwa fikra au dhana au wazo jipya. Ili sio nyoka aliingia ubongoni, sio nyoka aliingia kwenye fikra za Hawa. Nyoka alizungumza akaenda zake, lakini akaacha amehakikisha ubongo wa Hawa ameufeed, ameulisha. Kile alichoulisha kikaanza kuchakatwa ndani ya ubongo ili kitoe mazao, ili kizae matokeo, kizae kusudio lilokusudiwa. Maandiko yanatuambia, alimwambia matunda haya mliokatazwa kula yanafaa sana, maana yana uwezo wa kuwafanya mkawa kama Mungu, mkajua mema na mabaya. Pomaliza kusema hayo, aliondoka zake. Hawa mke wa Adamu, ubongo ukaanza kuchakatwa. Ndio maana nimesema katika somo hili linaitwa Linda Usalama wa Fikra. Fikra zikiwa salama zinaweza kuchakata mawazo na fikra salama na dhana salama, na zikatoa matokeo yenye maendeleo, matokeo yenye amani, matokeo yenye baraka, matokeo yenye kufanikiwa. Lakini fikra zikilishwa mawazo au zikilishwa maneno ambayo si maneno salama, halafu zisiyatupe nje kabla ya kuchakatwa, zisiyatupilie mbali kabla hazijaanza kuyachakata. Zikishajipa nafasi ya kuchakata maneno mabaya, dhana mbaya, dhana potofu, zikajipa nafasi ya kuzichakata, output yake au matokeo yake hayatakuwa maendeleo, yatakuwa kurudi nyuma, yatakuwa uharibifu, yatakuwa magomvi, yatakuwa mauti, yatakuwa faraka, yatakuwa chuki, yatakuwa vitu vingi vya namna hiyo. Kwa sababu watu wengi, nazungumza maneno hayo kwa sababu nimekutana watu wengi na jamii najua inaishi na watu wengi wasio na uwezo wa kulinda usalama wa fikra zao. Usalama, fikra zao zikiingiziwa lolote, zinapokea na zinaanza kuchakata. Na mchakato ukishafanyika tu, tegemea matokeo, tegemea output. Huwezi kuingiza malighafi kiwandani halafu usitoe mazao ya kiwanda. Malighafi yoyote kishaingizwa kiwandani, waendesha kiwanda wakakubali ichakatwe, itatoa kitu kilichokusudiwa. Kama ni kwa ajili ya sumu, itatoa sumu. Kama ni silaha ya maangamizi, itatoa silaha ya maangamizi. Lakini kama inaweza kutoa dawa za tiba, inaweza kutoa dawa za tiba, kutegemea na nini kiwanda kimelishwa. Kwa hiyo fikra zetu ziko hivyo, zikilishwa zinachakata, tukizipa nafasi ya kuchakata. Lakini tukitupa nje, tukasema haya sio mazao tarajiwa ya kiwanda hiki, tukatupilia mbali, tutakuwa salama. Na ndio somo nalofundisha asubuhi ya leo. Wengi wenu kazi zenu haziko salama, si kwa sababu singekuwa salama, ni kwa sababu ya mambo yaliyoingizwa vichwani yakachakatwa. Wengine mlianza biashara kama wabia na wenzenu, sasa mmefarakana, ni kwa sababu kuna mambo yaliingia yakachakatwa yakatoa mazao hayo. Wengine ndoa zenu haziko salama, ni kwa sababu kuna mambo yaliingizwa yalipochakatwa yakatoa hayo matokeo. Wengine huduma zenu haziko salama kwa sababu kuna mambo yaliingizwa yalipochakatwa yakatoa jambo hilo. Wengine urafiki wenu hauko salama kwa sababu kuna mambo yalipoingizwa yalichakatwa yakatoa hilo wazo. Wengine mnawaza kujiua kwa Kwa sababu kuna mambo yaliingizwa yakachakatwa, yalipochakatwa yakatoa mawazo hayo. Wengine mmekata tamaa na mmejaa uchungu na chuki, kwa sababu kuna mambo yaliingizwa yakachakatwa, yalipochakatwa yakatoa hilo wazo. Wengine mmekwisha kujikataa na hamjikubali tena, kwa sababu kuna mambo yaliingizwa yakachakatwa. Uliposikia ubongo ukalishwa kwamba wewe una sura mbaya, ukaanza kuchakata, umeshajikataa tayari. Ulipolishwa ubongo wako ukalishwa kwamba wewe ni mweusi mno, ndio maana watu hawakupendi, ukachakata, ndio maana matokeo yako kama hivyo. Hata namna yako ya uvaaji imetokana mambo uliyosikia, ukayachakata, ukasema labda nikivaa hivi itasaidia. Wengine aina ya lugha mnazoongea ni kwa sababu kuna mambo yaliingizwa ukayachakata, ukasema labda nikienda kwa mkari, nikaongea kwa ukari, labda itasaidia. Ni matokeo ya mambo yaliingia ukayachakata, lakini pengine matokeo yake hayako kama ulivyotarajia. Jina la Yesu libarikiwe. Mama yetu Hawa akaenda akachakata, kaanza kusema tunda hili lafaa kwa chakula. Huo ni mchakato. Nyoka hayupo, ni mchakato wa kichwani, ni mchakato wa kwenye fikra. Matunda haya yafaa kwa chakula, anachakata. Kaendelea kuchakata tena, unatamanika kwa maarifa, bado anachakata. Huu unatamanika kwa maarifa, anachakata. Nyoka hayumo, ameshamaliza shughuli yake. Yeye shughuli yake ilikuwa ni kufidi, ameshamaliza kufidi. Sasa ubongo unachakata, fikra zinachakata. Unafaa kwa maarifa, nachakata. Kaendelea kuchakata tena, wapendeza macho, unapendeza macho, mchakato unaendelea. Kaenda kuutazama, akasema kwenye fikra zake, wapendeza macho. Anachakata, anachokichakata kitazaa kitu. Baada ya mchakato sasa kiwanda kimetoa zao lake, ni kula. Kaenda kachuma akala. Mchakato kamwambia, mbona hata ladha ni nzuri, mbona ladha yake tamu, ngoja nimpe na Adamu aonje. Naye akaonja, kumbe tamu, wakala. Mambo yakaharibika. Linda usalama wa fikra zako. Nini kinaingia sio tatizo. Tatizo ni kipi unakichakata. Lugha ya kibiblia inatumia kutafakari. Kuingiza, kusikia au kuona, kuambiwa, kuletewa neno, kuletewa wazo si shida. Shida ni lipi unalitafakari au ni lipi unalitupa nje. Ni lipi unalipa nafasi ya kuendelea kufanya kazi ndani mwako, au ni lipi unasema hili sina haja hata kulifikiria, unalitupa nje. Ndicho kinachoweka kuweza kuweka salama au kikakuangamiza. Ndicho kinaweza kutunza mahusiano yako na wengine au kikayaangamiza. Ndicho kinaweza kuhifadhi ndoa yako au kikaiangamiza. Ndicho kinachoweza kutunza wateja wako wa biashara au kikawafukuza. Ndicho kinachoweza kukufanya ukastawi kwenye huduma yako au ukaharibikiwa. Nini kinakuingia sio tatizo. Nini unasikia sio tatizo. Tatizo nini unatafakari, nini unachakata huko ndani. Ndio maana nimesema tunza usalama wa fikira zako. Tunasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini tuna uwezo wa kuangusha mawazo. Tuna uwezo wa kuteka nyara kila fikra tukaitiisha kwa Kristo, na hilo ndilo naweza kututunza tukawa salama. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie. Wale mliokuwa mnatafakari mabaya, yatupeni nje kwa jina la Yesu. Mlishawaza ndoa mvunje, tupa nje hayo mawazo kwa jina la Yesu. Mlishawaza kujitengeneza maadui, tupa nje kwa jina la Yesu. Mlishaanza kuona baadhi ya watu ndio wabaya wenu, tupa nje hiyo kwa jina la Yesu. Mlishaanza kuwaza kufukuza hata baadhi ya wateja wenu wa biashara, tupa nje hayo mawazo kwa jina la Yesu. Mlishawaza kuchukua sumu mkanywe au mkale mfe, tupa. Mlishawaza labda mkalewe pombe ndio mpunguze mawazo, tupa nje hayo kwa jina la Yesu. Hayo ni matokeo ya mchakato mbaya ulikuwa unapita kwenye fikra.
Naomba uondoe nguvu ya mchakato mbaya kwenye fikra zako kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, naomba nikushukuru na nikubariki kwa ajili ya watu wako ambao wamenisikiliza katika programu hii. Najua kuna vitu vibaya ambavyo adui alikuwa ameshaanza kuipanda ndani mwao, lakini kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo ninavifukuza na kuvitoa nje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fikra kila mtu iwe safi na iweze kumletea matokeo safi ya kimungu katika jina la Yesu. Amen.